Ndugu zangu, ninawasalimu tena kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi hata tena kuweza kukutana kwa njia hii ambayo Mungu ametupa kupitia YouTube channel ya MCL, yani More to Christ Likeness Movement International. Ni channel ambayo inatuleta pamoja kama mwili wa Kristo Yesu mahala popote tulipo, ikiwa na maana wewe ndugu yangu popote ulipo, mtu wa Mungu uliyeokoka, Biblia inatutambua ya kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo MCL inatukutanisha pamoja ili tuweze kujifunza pamoja maneno ya Mungu ambayo yanaweza kutujenga kama kanisa na yanaweza kutuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndugu yangu, nikukaribishe, pengine huenda ni mara ya kwanza unasikiliza masomo haya katika kipindi hiki, katika channel hii ya YouTube. Nikukaribishe, jisikie kuwa sehemu muhimu na tunafurahi na tunapenda kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo nikukaribishe yeyote yule, usisite kusubscribe katika channel yetu ambayo kimsingi ni channel yenye mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo nakukaribisha, unakaribishwa kusubscribe, unakaribishwa kucomment, unakaribishwa kushare na wengine yale ambayo Mungu anakupa kujifunza na kufanyika baraka ndani ya moyo wako. Ruksa kushare na wengine pia. Nikulete au tuje pamoja sasa katika liko somo ambalo tulikuwa tunaendelea nalo na bado tunaendelea nalo, somo ambalo kama ni mara ya kwanza, somo ambalo tunalo katika video ambazo zimepita zilizopo ambazo tayari ziko uploaded kwenye channel yetu. Ni somo muhimu, somo la msingi sana kwa kila mtu wa Mungu aliyeokoka. Kwa hiyo kama hujapata kuangalia kwa ukamilifu zile clips ambazo zimetangulia, basi nikuhimize kwenda kuziangalia na kusikiliza na kujifunza. Na hiyo itakusaidia kupata mtiririko mzuri ambao leo tunaendelea nao na clips zingine zitakazofuata. Somo ambalo tumekuwa tukijifunza lina kichwa hiki au linabebwa na ujumbe huu: vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako ama kusudi la kuokolewa kwako. Ndilo somo ambalo Roho Mtakatifu ametupatia kuanza nalo katika channel yetu hii ya YouTube. Na somo hilo limekuwa katika migawanyo mikuu mitatu, yani maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza tumekwisha liangalia tukalimaliza. Eneo hilo la kwanza lilikuwa linaitwa mambo saba muhimu unayotakiwa kuyafahamu sana. Mambo saba muhimu ambayo unatakiwa kuyafahamu sana. Hilo eneo tumeliangalia kwa video ambazo zimetangulia, tumeyamaliza hayo. Na eneo la pili ambalo leo tutalianza au kupitia clip hii tunaanza hilo eneo la pili. Eneo la pili inaitwa maeneo makuu manne yapiganiwayo au yanayoshambuliwa na ambayo kimsingi yamebeba sehemu kubwa ya kusudi la kuumbwa kwako. Ndicho kipengele ambacho leo tunakianza ama katika mwanzo wa clip hii tunaanza. Kwa hiyo ndugu yangu, Nikusii kuendelea kuwa na sikio la kusikia Roho Mtakatifu kile ambacho anasema nini juu yako binafsi. Eneo ambalo tunalo leo, kipengele ambacho tunacho leo tunachoenda kujifunza kinaitwa maeneo makuu manne yapiganiwayo au yanayoshambuliwa. Na hayo maeneo manne kimsingi ndiyo yaliyobeba sehemu kubwa ya kusudi la kuumbwa kwako. Hayo maeneo manne leo tutaliona eneo moja tu kwa mapana na kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza na kutuwezesha. Eneo moja tu leo tutalipata kuliona, na eneo na kipengele cha tatu kitakuwa ni hatua tano za kuliendea kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwako. Hicho ni kipengele cha mwisho kabisa ambacho kimsingi bado hatujakifikia. Kwa hiyo nikukaribishe sasa ndugu yangu tunapoenda kusikia na kujifunza kwa pamoja maneno haya ya Mungu. Basi kabla ya yote niombe alafu tuendelee. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, asante Bwana Yesu kwa majira haya tena na muda huu mwingine ambao umetupa watoto wako ili tuweze kula na kunywa kutoka kwenye meza yako, kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtazamaji, kwa ajili ya kila msikilizaji, nikifahamu ya kwamba lipo kusudi lako jema, ndiyo maana umempa nafasi ya kusikia. Namuweka kila mtazamaji mikononi mwako na msikilizaji yoyote popote pale alipo, katika jina la Yesu. Na seta na kuharibu kazi zote za upinzani wa shetani ambao zipo kinyume na msikilizaji na mtazamaji anaposikia, anapotazama na kujifunza somo hili, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako na wema wako juu ya maisha yetu, watoto wako, kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. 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 Basi ndugu yangu, nikukaribishe sasa katika sehemu ya pili ya somo letu linaloitwa vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwetu. Nikukumbushe tu mambo haya makuu mawili ya msingi. Somo letu hili tangu tumelianza, malengo yake makuu yalikuwa ni mawili. Hayo malengo makuu mawili ni kwamba lengo la kwanza ni somo ambalo litupeleke kufahamu, kujua kwamba tumeumbwa kwa kusudi fulani, kwa kusudi fulani ambalo tumeangalia tayari kwamba linaitwa kusudi la milele, ama umeokolewa kwa kusudi la milele. Na hilo lilikuwa ni lengo la kwanza, ama ni lengo la somo letu. Lakini pia lengo la pili la somo ni kwamba tufike mahala, maana somo linaitwa vita vinavyopiganwa dhidi ya kusudi. Tufike mahala kama kanisa, kama mwili wa Kristo, tufike mahala pa kujua na kuzidi kujua, kufahamu, kusimama katika kupigana katika vita inayoweza kuinuka dhidi ya kusudi la milele ambalo Mungu amekuumbia na kukuokoa kwalo. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo makuu ya somo letu. Na sehemu yetu ya pili leo, sehemu yetu ya pili ambayo tunaianza leo, ambayo kimsingi ni mambo au maeneo makuu manne yapiganiwayo, yanayoshambuliwa. Na hayo maeneo ndiyo yaliyobeba sehemu kubwa ya kusudi la kuumbwa kwako. Hebu tuanze na kitabu hiki cha Zaburi. Zaburi sura hii ya 102, sura ya 102 na mstari wa 19 na hadi mstari wa 20. Mistari miwili ndio ambayo tunaenda kuanza kutufungulia, inayoenda kutufungulia sehemu yetu hii tunayoenda kujifunza. Zaburi 102 mstari wa 19 na 20. Nitasoma maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa.
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu. Huyo ni Mungu, ametazama toka patakatifu pake pa juu. Toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Ndugu yangu, sehemu hii tunayoenda kuangalia ni sehemu ya muhimu kati ya hizi sehemu tatu ya somo letu. Maeneo makuu manne yapiganiwayo, yanayoshambuliwa, ambayo nimekuambia katika utangulizi wa mwanzo wa somo letu kwamba vita ni mapigano. Sasa mapigano maana yake maeneo makuu manne, kila eneo, maeneo hayo ambayo yanaingizwa katika mapigano, yanaingizwa katika kushambuliwa, hayo maeneo makuu manne. Na leo tutaliona eneo moja, na eneo hilo, andiko ambalo tumeanza kuliona linatufungulia kuona Mungu anasema kupitia mwandishi huyu wa kitabu hiki cha Zaburi. Anasema ya kwamba maana ametazama toka patakatifu pake pa juu. Mungu ametazama kutoka mbinguni, patakatifu pake pa juu, ametazama akaiangalia nchi, akaangalia. Lengo la kuangalia kwake mwandishi katika uongozi wa Roho Mtakatifu anasema Mungu alipoiangalia nchi ili aangalie na asikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Ndugu yangu, eneo la kwanza kati ya hayo maeneo manne, eneo la kwanza ambalo linashambuliwa mno, ambalo linaingizwa katika mapigano, maeneo hayo manne, eneo la kwanza ni hili: vita dhidi ya uhai wako. Vita dhidi ya uhai wako. Vita dhidi ya uhai, dhidi ya uhai wako. Ndugu yangu, twende kuliangalia jambo hili kadri Roho Mtakatifu ambavyo anaweza kutuongoza katika kujifunza, katika kuendelea kujifunza somo letu hili ambalo linaitwa vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwetu. Kuumbwa kwetu na kuokolewa kwetu, vita inayopiganwa. Sasa vita, kitu eneo la kwanza linalopiganiwa vita, eneo la kwanza linaloingizwa katika mapigano, katika vita, ni uhai, ni uhai wako, ni uhai wako. Ndugu yangu, tuanze kufahamu jambo hili ya kwamba kuna uhusiano mkubwa au kuna muunganiko mkubwa, tena muunganiko usiokanushika kabisa, kati ya kusudi la kuumbwa kwako na uhai wako. Kuna uhusiano ama kuna muunganiko usiokanushika, yani usiokatalika. Kuna muunganiko kabisa sahihi, muunganiko kamili kati ya kusudi la kuumbwa kwako ama kusudi la kuokolewa kwako na uhai wako na uhai wangu na uhai wa kila mtu ambaye ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kuna muunganiko usiokanushika. Uhai ni moja ya zawadi ya kwanza, ni moja ya zawadi ya kwanza, ni moja ya zawadi ya kwanza, moja ya kusudi la kwanza ambayo Mungu anaitoa kwetu. Ya kwanza kabisa, uhai. Sasa kama kitu cha kwanza kabisa ambacho ndio kinakuwa na nafasi ya kutoa determination, kutoa mwelekeo wa kusudi la kuumbwa kwako, kama kitu cha kwanza kabisa, ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaingizwa katika vita, kinaingizwa katika mapigano, kama kitu cha kwanza ambacho Mungu anatuwazawadia, anakitoa kama, anatoa kama zawadi kwetu, kama kitu cha kwanza kabisa. Kuna uhusiano mkubwa sana, mkubwa zaidi ya maelezo tunayoweza kueleza ama kuandika kwa namna yoyote ile. Uhai kwa maana gani, ndugu yangu? Uhai kwa maana pana. Uhai kwa maana ya ustawi kamili unaokuhusu, uhuru kamili kutoka nje, uhuru kamili kuwa mbali au kuwa nje na magonjwa, kuwa nje na maonezi ya shetani katika afya, katika uzima wa miili yetu. Jambo la kwanza ambalo ndugu yangu tunajifunza ya kwamba vita dhidi ya uhai, vita dhidi ya uhai wako kama sehemu ya, kama moja ya maeneo haya ambayo tunaenda kuiangalia manne. Eneo la kwanza ni hili ambalo tunaliangalia sasa, kwamba vita dhidi ya uhai wako, vita dhidi ya uzima, dhidi ya uzima, dhidi ya afya, dhidi ya afya, uzima, uimara na mustakabali mzima wa ustawi wako. Vita dhidi ya hayo ni moja ya eneo la kwanza linalokaa katika uwanja wa vita, linalokaa katika uwanja wa mapigano. Sasa nakwambia au nakukumbusha ndugu yangu kama mwili wa Kristo ya kwamba tunajifunza somo hili au lengo la somo letu ili lituingize mojawapo, lituingize katika sehemu nzuri ya kuweza kusimama imara katika vita, katika mapigano dhidi ya maeneo haya ambayo tunaenda kuiangalia manne, ambayo yanashambuliwa na yamebeba sehemu kubwa ya kusudi la kuumbwa kwetu. Hebu tusonge mbele kidogo ndugu yangu, tunapojifunza somo hili linaloitwa vita inayopigana dhidi ya kusudi. Na haya maeneo manne, eneo la kwanza ni hili ya kwamba vita inayopiganwa dhidi ya uhai, uhai wako, uhai wangu. Andiko ambalo tumelisoma bado tusiende mbali na hilo. Andiko hili linatupa maswali makuu kama mawili, na hayo maswali makuu kama mawili natamani Mungu atusaidie tupate majibu yake. Neno la Mungu linasema hii, Zaburi 102:19 na 20 inasema hivi: maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuwafungua walioandikiwa kufa. Sasa maswali mawili ambayo natamani upate kuyaelewa haya maswali yanayotoka katika andiko hili, alafu yatupe kusonga mbele kujifunza zaidi tunapojifunza kwa habari ya vita dhidi ya uhai, dhidi ya uhai wako, uhai wangu. Swali la kwanza linalotupa hapa, Mungu toka patakatifu pake pa juu, Mungu aliyetuumba na kutuokoa, akaangalia. Alipoangalia huyu Mungu ambaye katika neno lake Mungu anatuambia wazi ya kwamba siku zetu ambazo ameziamuru za kuishi. Aliziandika katika chuo chake, na ni hakika na ni thabiti na ni kweli ya kwamba ameziandika hata kabla ya kupewa hata siku moja. Mungu huyo anachungulia, anaangalia. Anapoangalia, anaangalia asikie kuugua kwa kuugua kwake yule anayeugua. Nini kinachomfanya huyo augue? Anasema ya kwamba afungue wale ambao wameandikiwa kufa. Swali, wameandikiwa kufa na nani? Swali la kwanza, wanaandikiwa kufa na nani? Maana Mungu kama mbingu imesema katika Zaburi 139 ya kwamba siku zetu zimeandikwa katika chuo, yani katika kitabu mbinguni cha Mungu, hata kabla ya siku moja hatujapewa. Sasa Mungu hali akitazama kwamba anaangalia siku alizoziandika katika kitabu chake chuoni, katika kitabu chake mbinguni, anaangalia, anachungulia katika nchi. Anapochungulia katika nchi, anaona kuugua, kwamba kuna watu wanaugua. Kuna watu wanaugua katika nchi. Nini kinachofanya waugue hawa watu? Sababu wameandikiwa kufa. Sasa swali, nimekwambia maswali mawili ambayo tunapata hapa. Wanaandikiwa kufa na nani? Swali la kwanza. Swali la pili, wanaandikiwaje kufa? Bwana Yesu atusaidie sana. Swali mawili haya ambayo tunahitaji kujifunza, ndugu yangu, na ninaamini Roho Mtakatifu atatusaidia ili tufike mahala tuone, alafu tuone, tuyaelewe haya, alafu tufike mahala tupate kujua kusimama katika nafasi ambayo Mungu anataka tusimame, kupigana vita, kuingia katika mapigano dhidi ya uhai aidha wako ama wa ndugu yako katika Kristo, ama kwa namna au ndugu yeyote. Maana uhai tumeona ya kwamba ni moja, ni zawadi ya kwanza ambayo Mungu anaiachilia kwetu, na ni moja ya na ni kati ya vitu vya kwanza, kati ya jambo la yani ni jambo la kwanza kati ya yote ambayo yanaingizwa katika mapigano, katika kushambuliwa. Vita inayopiganwa dhidi ya uhai, dhidi ya uhai. Swali la kwanza nimekwambia, wanaandikiwaje kufa? Tupate kuona Mungu anachotufundisha katika Biblia. Tupate kuona na pia wanaandikiwaje kufa? Wanaandikiwaje na wanaandikiwa kufa na nani? Swali la kwanza ni wanaandikiwa kufa na nani? Swali la pili, wanaandikiwaje kufa? Hebu twende tuangalie maandiko kadhaa ambayo yanaenda kutuonesha na kutufunulia hili jambo tunalojifunza kwa habari ya vita inayopigana dhidi ya uhai, kwamba ni jambo limekaa katika sura ya gani katika ulimwengu wa roho, limekaa katika sura na muonekano upi katika ulimwengu wa roho. Na haya ambayo tunaenda kuyaangalia ndio ambayo yatatuonesha sasa kwamba hiyo vita dhidi ya uhai inakuwa kwa namna gani. Alafu tunaingia katika, tunapata ushindi katika hiyo vita kwa jinsi gani. Hebu tusome ndugu yangu kitabu cha Zaburi hii, Zaburi sura ya 18. Tuone Zaburi hii sura ya 18 na mstari mmoja wa 4.
alafu tuendelee tuone kile ambacho Mungu anahitaji kuendelea kutufundisha katika neno lake kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hii Zaburi sura hii ya 18 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi, linasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Vita dhidi ya uhai. Kati ya maeneo haya manne, ndugu yangu, tunaojifunza, eneo la kwanza ambalo tunahitaji kuliangalia na kujifunza pamoja ni hili: vita inayopiganwa dhidi ya uhai. Nimetangulia kukwambia ya kwamba twende kuliona sasa katika jinsi ya roho, katika jinsi na katika ulimwengu wa roho, hii vita dhidi ya uhai imekaa katika sura gani? Imekaa katika sura gani? Maandiko tuliyoanza kuyasoma, tutayasoma tena baadaye, yanatuonesha au yanatutajia vitu vitatu. Moja, anatutajia kamba za mauti. Mbili, anatutajia kamba za kuzimu. Tatu, anatutajia mitego ya mauti. Tutayangalia hayo mwanzo hapo tunapoendelea. Lakini kitu cha kwanza ambacho ndugu yangu tunahitaji kujifunza katika jambo hili, vita inayopigana dhidi ya uhai katika jinsi ya roho imekaa katika namna, imekaa katika sura gani? Biblia maandiko ambayo tumesoma na mengine ambayo tutaenda kusoma yanataja kwa namna na mitajo tofauti tofauti kwa habari ya mauti. Na ni maombi yangu ya kwamba tunapojifunza ili Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa, kupata kuona, kuelewa katika jinsi ya neno la Mungu, mauti ni nini? Mauti ni kitu gani? Vita dhidi ya uhai, dhidi ya uhai wetu, dhidi ya uhai wako ndugu yangu, tunapaswa kuelewa mauti ni kitu gani? Mauti ni nini? Mauti ndiyo adui wa uhai. Mauti ndiyo adui wa uzima, adui wa uzima, uhai, ambao ni zawadi ya Mungu, ambayo imeungamanishwa moja kwa moja na kusudi ambalo Mungu ametuumba kwalo na kutuokolea kwalo. Mauti ni nini? Twende kuangalia ndugu yangu ili tupate kuelewa haya. Mauti ni nini? Kitu cha kwanza, mauti ni roho. Ni roho. Mauti ni roho. Sasa tunataka kuelewa haya katika jinsi na katika jinsi ya rohoni, si katika jinsi ya mwili. Wengi kwa sababu binadamu au kwa sababu mwanadamu tumevaa miili, fahamu zetu zinafungwa tu pale ambapo mipaka ya kibinadamu na akili ya kibinadamu inaishia. Lakini Mungu anakwenda zaidi ya hapo. Neno la Mungu linakwenda zaidi ya hapo. Neno la Mungu linaanza kutuambia kwamba mauti ni roho. Ni roho. Ni roho. Na ni roho inayosukumwa na shetani mwenyewe, na kisha kuzimu humeza. Tarudia. Mauti ni roho, ni roho inayosukumwa na shetani. Yaani ni roho ambayo inakuwa influenced, inasukumwa nyuma yake. Ile nguvu inayosukuma nyuma, inayosukuma, inayo influence ile roho itende kazi, ni shetani mwenyewe. Ni roho ambayo inasukumwa na adui yetu Ibilisi, na anaisukuma, kisha kuzimu kazi yake inameza.
Mara kadhaa katika Biblia tunapojifunza maandiko, neno la Mungu, mauti imekuwa ikitajwa pamoja na kuzimu. Imekuwa ikitajwa mauti na kuzimu. Kikumbuka hata kitabu cha Ufunuo 1:17 na 18, Yesu Kristo anatokea, anajifunua kwa Yohana, anasema nalikuwa nimekufa na sasa niko hai, na sasa ninazo funguo za mauti na funguo za kuzimu. Vitu vyote viwili. Yesu anasema alipofufuka akachukua funguo za mauti, akachukua na funguo za kuzimu, zote akazihamisha kutoka kwa shetani. Tafsiri yake ni nini, ndugu yangu? Tafsiri yake ni kwamba mauti ni roho ambayo nguvu yake ama msukumo wake kabla ya Kristo Yesu kufufuka, shetani na uwezo wake alikuwa na nguvu na uwezo wote wa kuhakikisha mauti itende kazi kwa wakati wowote na kwa mtu yeyote na kwa kusudi lake lolote. Lakini mambo yanabadilika. Kristo Yesu baada ya kushinda kifo na mauti, Yesu akaufunga huo ukurasa, akafungua ukurasa mwingine, akasema ya kwamba sasa kwa kuwa yeye Yesu mwenyewe ameshinda mauti, alafu akashinda na kuzimu, akasema funguo zake amechukua na funguo zake za mauti na za kuzimu amempokonya yule adui. Sasa ndugu yangu, tunaanza kuliona hilo ya kwamba mauti ni roho. Mauti ni roho na ni roho inayosukumwa. Sasa nini ambacho tunaangalia hapo? Mimi na wewe ambaye tumempokea Kristo Yesu, maanake tumeikubali na kuiamini kazi ya msalaba na kufufuka kwa Kristo Yesu. Tukiyaelewa haya na kujua kuchukua funguo hizo za mauti na funguo hizo za kuzimu, maanake tunakuwa katika uwanja sahihi wa kushinda yale mapigano yanayoweza kuibuliwa dhidi ya uhai wetu, dhidi ya uzima wetu ambao umeungamanishwa na kusudi. Tukijua kuchukua funguo hizo, tukijua kuzitumia hizo funguo. Tuendelee kidogo, tujue, tujifunze tunaposema mauti ni nini? Mauti ni roho. Mauti ni roho inayosukumwa na shetani mwenyewe, na kisha kuzimu kazi yake ina meza. Vitu viwili, mauti na kuzimu, ni kama vinategemeana. Mauti maana yenyewe inafanya kazi, inatekeleza, alafu kuzimu inapokea matokeo, inameza. Sasa hebu tuone tunaposema mauti ni roho, mwingine bado anashindwa kuelewa maana yake nini tunaposema roho. Roho ina uhai. Chochote ambacho ni roho kina uhai. Sasa mauti ni roho, ikiwa na maana gani? Ni roho, hivyo ina uhai katika utendaji, ina uhai wa kiutendaji. Kama unaandika, unaweza ukaandika hilo ndugu yangu, ya kwamba ina uhai. Mauti ni roho, hivyo ina uhai, ina uhai wa kiutendaji, ina uhai wa kiutendaji, ina uhai wa kutenda, ina uhai. Tunaona maandiko hayo ndugu yangu, ili tupate kuona ya kwamba uhai wake uko wapi. Wengine pasipo kujua uhai wake wa kiutendaji, hii mauti, uhai wake, hii mauti wa kiutendaji, uhai wake uko katika namna gani? Wengine pasipo kujua adui amefanikiwa kutenda kwa sababu ya wengine pasipo kujua. Lakini hebu Mungu atusaidie kujifunza haya ili ikawe faida kwetu na kwa wapendwa wetu na kwa wale ambao wanatuzunguka, ndugu jamaa, marafiki na kanisa kwa ujumla la Kristo Yesu Mwokozi. Mauti ni roho, hivyo ina uhai wa kiutendaji, ina uhai wa kiutendaji. Hebu tuangalie maandiko kadhaa ndugu yangu. Ayubu sura ya 28, sura ya 28, kitabu cha Ayubu sura ya 28. Hebu tuangalie hapo Ayubu sura ya 28, tuanze kuona tunaposema ni roho na ina uhai wa kiutendaji. Tuanze kuyaona hayo ambayo yanadhihirisha uhai wake uko wapi. Ayubu sura ya 28 na mstari mmoja tu wa 22, mstari mmoja wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema, yani huongea. Uharibifu na mauti, uharibifu, neno hili uharibifu, neno hili uharibifu hili mwishoni nitakueleza pia, lakini kwa utangulizi hebu elewa kitu hiki. Neno hili uharibifu, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: na wao wanaye mfalme wao, mfalme malaika wa kuzimu, jina lake anaitwa Apollyon kwa Kigiriki na Abadoni kwa Kiebrania. Abadoni kwa Kiebrania. Sasa huyo mfalme wa kuzimu ni shetani mwenyewe, anaitwa Abadoni. Sasa huyu uharibifu iliyotajwa katika Ayubu 28:22, neno hili uharibifu, neno katika lugha ya Kiebrania imetajwa hii neno uharibifu hapa kwenye andiko hili limeandikwa Abadoni, uharibifu, yani anatajwa yule yule, anatajwa yule yule anayesukuma uhai wa roho ya mauti, anatajwa Abadoni. Abadoni kwa tafsiri ya uharibifu, Abadoni na mauti husema. Sasa nimetangulia kuambia kwamba mauti ni roho, na kama roho ina uhai wa kiutendaji, uhai wake wa kiutendaji ukoje? Jambo la kwanza, mauti huongea. Kilicho hai lazima kiongee. Mauti huongea. Huongea kwa namna gani? Ona Ayubu 28:22 nasema mauti, uharibifu, mauti, uharibifu na mauti husema, hutamka, huongea. Huongea nini? Nitakwambia. Huongea. Inaendelea kusema tumesikia. Tumesikia maana yake hivi viwili, mauti na uharibifu, vinasikia, vina masikio ya kusikia. Vina masikio ya kusikia. Tumesikia nini? Tumesikia habari zake. Tumesikia habari zake. Ndugu yangu, fahamu jambo moja, tunapojifunza mauti ni roho, ni roho na ina uhai wa kiutendaji. Inasema huongea na inasikia. Inasikia habari gani? Ndugu yangu, Mungu anaposema katika ile Zaburi tuliyoanza nayo ya kwamba Mungu anachungulia toka mahala pake patakatifu aone kuugua kwake yule ambaye, wale ambao wameandikiwa kufa. Hasa mauti na kuzimu hutangaza, hutoa matangazo, husema, hupanga mipango kwamba sasa watekeleze mauti kwa nani na kwa jinsi gani. Hayo yote, hizo zote ni habari. Ndio nasema ya kwamba tumesikia habari. Hizo zote ni habari zinazotangazwa katika utendaji wa roho ya mauti. Mauti husema, mauti husikia. Sasa ndio maana nimekwambia kwamba ni roho na ina uhai katika utendaji wake. Huongea, husikia. Mauti pia hutawala. Yako maeneo ama yako maisha ya watu yanaweza yakawa chini ya utawala wa roho ya mauti. Ama ziko familia ambazo zinaweza zikawa chini ya utawala wa roho ya mauti, chini ya utawala wa roho ya mauti. Sasa ndugu yangu, kama unasikia jambo hili, hebu nisikilize vizuri, ya kwamba mauti hutawala, ya kwamba yako maeneo, lakini yako maisha ya watu ambayo yanaweza yakawa chini ya utawala wa hii roho ya mauti.
Yako maisha ya mtu ambaye maisha yake yako chini ya utawala. Kama ni mtu, kama ni uzao wake, basi uko chini ya utawala wa mauti. Kila anayezaliwa ama kila mzaliwa anayezaliwa anakuwa chini ya utawala wa mauti, ama ameandikiwa mauti kwamba huyu havuki miaka hii, havuki miaka 3 ya kuishi, au akifika tu miaka 20 lazima aondoke. Hayo ni matangazo ya mauti yaliyotangazwa, alafu yakawapata nafasi ya kutawala. Nimetangulia kuambia mambo matatu ya kwamba huongea, utawala, lakini pia husikia. Husikia, zina masikio, uhai wa kiutendaji wake. Tuendelee mbele kidogo. Mauti ina malango, ina malango yake au maingilio, ina malango au maingilio, ina malango au maingilio. Hebu tuangalie tena Ayubu 38 mstari wa 17, lakini pia Zaburi 107 mstari wa 18. Zaburi 117 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi. 107 na ule mstari wa 18 anasema, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Nimetajwa kwa habari ya malango, malango maingilio, malango maingilio, yale ambayo yanatoa nafasi. Malango ni jambo la rohoni, yani kile ambacho kinachotoa nafasi mauti kupita, mauti kuingia. Malango hayo, maingilio yake. Mauti ina malango yake. Soma hata kitabu cha Ayubu 38:17, vivyo hivyo jambo hilo hilo linatajwa hapo tena ya kwamba je, umefunuliwa malango ya mauti? Je, umefunuliwa malango ya mauti? Au umeona malango ya kuzimu? Mauti ni roho na ina utendaji na ina uhai katika utendaji wake. Kwa nini hayo ndugu yangu tunaifunza? Hayo ukiyafahamu, sikiliza vizuri, hayo ukiyafahamu haya na ukafika na kufahamu funguo za mauti na kuzimu, utaweza kuzitumia kwa ufanisi na kwa matokeo mazuri. Mtu mwingine anaweza akawa anazifahamu funguo za mauti na kuzimu, akapewa akawa anazifahamu, lakini asiweze kufahamu ya kwamba anachopambana nacho, kama anapambana na mauti dhidi ya uhai wa mtu fulani, je, ipo katika utendaji wa uhai gani? Utendaji wa namna gani? Yani uhai wake, hiyo mauti, uhai wake wa kiutendaji unatenda kwa jinsi gani? Pasipo kufahamu vitu hivi viwili, huwezi ukawa na hatuwezi tukawa na mafanikio katika kupigana. Lakini tunajifunza ili tupate kuwa na mafanikio katika kupigana katika vita dhidi ya uhai ambao umeunganishwa na kusudi la kuumbwa na kuokolewa kwako na kwangu na ndugu yako na wapendwa wako wote nao wafahamu na kuwa karibu nao. Hebu tuendelee zaidi. Mauti inaweza kukimbia. Mauti inaweza kukimbia. Mauti inaweza kukimbia. Hebu tuangalie hilo Ufunuo 9:10. Ufunuo 9:6. Ufunuo 9:6 inasema hivi: na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Anatuambia kumbe mauti inakimbia. Yani sifa moja wapo, yani uhai wake mmoja wapo inakimbia, ina uwezo wa kukimbia. Ndugu yangu, fahamu hili. Ukilifahamu hili utaweza kuitumia funguo ili kuikimbiza mauti kokote ilipo. Unganisha na hiki ambacho tunakiangalia Samueli wa kwanza 23. Unaweza ukaangalia kwa muda wako binafsi. Samueli wa kwanza 23, Daudi anasema kuna hatua moja kati yangu mimi na mauti. Kumbe kuna maisha ya mtu ama kuna mahala ambapo mtu anaweza akawa karibu na mauti kwa hatua hii moja, kwa hatua moja. Maana yake amekaribiwa na mauti. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndugu yangu, tunajifunza haya ili mimi na wewe kama kanisa, kama sehemu ya mwili wa Kristo, tupate nini? Tupate kujifunza kwamba tumeumbwa kwa kusudi, tumeumbwa kwa kusudi la Mungu. Na moja eneo ambalo linaingizwa katika mapigano, katika vita, ni vita dhidi ya uhai, dhidi ya uhai, dhidi ya uhai wetu. Na vita dhidi ya uhai wetu, adui wake ni mauti, na mauti nyuma yake anayesukuma ni shetani. Twende mbele zaidi ndugu yangu, tunapomalizia sehemu hii ya kwanza ya sehemu ya kwanza ya eneo hili la pili la somo letu. Vita dhidi ya uhai, vita dhidi ya uhai, dhidi ya uhai, dhidi ya uhai wako wangu. Vita yake, uhai wetu umeunganishwa na kusudi la milele. Sasa hebu tuangalie kidogo kwa habari ya uharibifu. Kwa habari ya uharibifu tumeona katika Ayubu ile 28 22, 28 22, Ayubu vimetajwa vitu viwili pale. Vimetajwa vitu viwili pale. Uharibifu. Uharibifu tafsiri yake ni nini? Uharibifu ikiwa na maana ile roho ya uharibifu ambayo inasukumwa na shetani. Nimekwambia pale katika Ayubu imetajwa vitu viwili, uharibifu na mauti husema. Na uharibifu huu, kama ilivyo mauti ni roho na uharibifu ni roho. Sikiliza hili ndugu yangu, utaelewa. Uharibifu ni roho. Uharibifu kwa maana ya roho ya uharibifu inayosukumwa na shetani. Na mara kadha wa kadha inaweza ikasukumwa ili kupinga na kufanya vita kusudi la milele la kuumbwa ama la kuokolewa kwako. Uharibifu kadhalika vile vile ni roho inayosukumwa, nyuma yake inasukumwa na shetani. Sasa ukiyafahamu haya ndugu yangu, moja itakusaidia. Adui ametenda kazi za uharibifu katika maisha ya watu, katika maisha ya watu kwa namna na kwa njia tofauti tofauti. Wengine pasipo kujua wamempa huyu asimamiaye roho ya uharibifu, wamempa mahala pa kusimamia ili afanye uharibifu. Wamempa kwa maneno yao, wamempa kwa vile ambavyo wanavitamka. Katika Mithali nasema, katika ulimi una uwezo, ulimi, ndimi zetu ipo, katika ndimi zetu kuna nguvu, kuna uzima na kuna mauti. Ikiwa na maana ya kwamba katika ulimi wetu unaweza ukatamka, na utakachotamka, kama ukitamka kikiwa ni cha uharibifu, maana yake roho ya uharibifu inakuwa imepata mahala pa kusimamia, imepata zana ya kutumia kutenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, tunajifunza haya. Moja, yatusaidie. Mbili, yatuweke mahala ambapo tunaweza kusimama katika uwanja wa vita kwa ushindi. Maana Kristo Yesu ameshinda roho ya uharibifu. Uharibifu ni roho inayosukumwa na adui. Mambo kadhaa ya watu yameharibika. Wakati mwingine watu maisha yao, mipango mbalimbali inaharibika. Lakini wakati mwingine wala si hakuna sababu zingine, lakini mtu tu alitamka, alijitamkia vibaya, akaharibika, mipango ikaharibika, nyumba ikaharibika, ndoa zikaharibika, chumba zikaharibika. Lakini kwa nini vile ambavyo vikatamkwa na roho ya uharibifu ikapata mahala pa kutenda kazi? Ndugu yangu, tunapojifunza vita dhidi ya uhai, tumegusa na kwa habari ya uharibifu. Kwa nini? Maana imetajwa katika Ayubu kama kitu kimoja kinachounganishwa uharibifu na mauti. Sasa turudi katika jambo ambalo tunalimalizia kwalo, ya kwamba vita dhidi ya uhai, mauti ni roho na mauti na uhai, yani roho ina uhai wa kiutendaji, na uhai wake wa kiutendaji tumetangulia kukuambia au kujifunza mambo haya manne: inasikia, inaongea, inaweza kutawala, ina malango. Kifahamu hayo mambo manne, Na ukijua kwamba inaweza kukimbia, jambo la tano. Lakini pia inaweza ikawa karibu na mtu hatua moja. Inaweza ikawa karibu na mtu hatua moja. Ile Zaburi 18 tuliyosoma mstari wa 4 inasema ya kwamba kamba za mauti zilinizunguka. Kumbe mauti ina kamba. Kamba na mitego ya mauti. Anataja katika Zaburi ile kamba na mitego yake. Kamba kazi yake ni nini? Kamba kazi yake ni kufunga. Alafu ikifunga inaburuza. Sasa yako maisha ya watu, yako maisha ya mtu, yako maisha ya familia, inaweza ikawa chini ya kamba, yamefungwa kwenye kamba ya mauti. Ama yapo katika mitego ya mauti. Mitego ya mauti ni magonjwa. Mitego ya mauti ni magonjwa. Mitego ya mauti ni magonjwa. Kazi ya shetani ya uharibifu iliyo kinyume na uhai wetu. Magonjwa sio mpango wa Mungu, ni kwa sababu ya anguko la dhambi ya pale Eden. Kwa hiyo mitego yake ya mauti ni magonjwa na uharibifu. Warumi 13, tumalizie na Matendo. Warumi 13 mstari wa 36. Tumalizie hapo. Warumi 13, no, Matendo 13. Matendo 13 mstari wa 36. Hebu tuone hiki tunachomalizia kwacho. Na hiki kitupeleke kujua nini? Kitupeleke kujua ya kwamba vifo kabla ya wakati si mpango wa Mungu. Ni mpango wa shetani wa kukatisha kusudi ambalo Mungu amekuumbia kwalo. Narudia tena. Hili andiko tunaenda kulisoma. Matendo 13:36. Linatuonyesha jambo hili lifuatalo. Anasema hivi: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake. Daudi alipomaliza kulitumikia shauri la Mungu, yani kusudi la Mungu aliloumbiwa kwalo, alipomaliza kulitekeleza hilo, alipomaliza kulifanya hilo kusudi ambalo Mungu alimuumbia kwalo Daudi, alipomaliza alilala. Daudi alipomaliza kulifanya shauri na kusudi la Mungu akalala. Hii inatupa nini ndugu yangu kujua ya kwamba vifo vya kabla ya wakati si mpango wa Mungu, na dunia inafundisha hivyo ya kwamba lolote ama kifo chochote kinachotokea basi Mungu amependa. Biblia tunayoisoma haitufundishi hivyo. Shika na itambue kweli, iishi hiyo. Biblia inatuambia vifo vya kabla ya wakati si mpango wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu akisema na wewe ya kwamba pambana na roho fulani ya mauti, aidha mahala fulani, aidha kwa mtu fulani, aidha kwako mwenyewe, ama kwa namna yoyote ile, usifanye uzembe katika hilo, kwa sababu aidha huyo utakayesimama kupambana kwa niaba yake, kumbuka haupambani tu na mauti, bali unapambania lile kusudi ambalo Mungu amemuumbia kwalo ili lipate nafasi ya kutekelezeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, tunapoenda kumalizia, hebu tusome tu andiko moja. Nadhani hili litakuwa la mwisho sasa katika kipengele hiki cha kwanza, cha somo letu Waebrania sura ya pili, mistari tu michache, mstari wa 14 na 15. Waebrania hii sura ya pili mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema hivi ndugu yangu: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili Kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Ili kwa njia ya mauti, Yesu kwa njia ya mauti alipitia mauti ili amharibu yeye ambaye alikuwa na nguvu ya mauti. Ndugu yangu, hauna haja tena, hauna haja tena kabisa ya kujaa hofu. Hofu. 15 nasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Wako watu ambao adui anawatesa kwa habari ya hofu ya mauti. Ni hiyo inaitwa roho ya utumwa. Sasa hauna haja. Ukiyafahamu haya ndugu yangu, yakakuingia ndani ya roho yako, hauna haja ya kubaki katika chini ya utumwa wa roho ya hofu ya mauti. Hauna haja hayo kubaki, maana Kristo Yesu kwa njia ya mauti alipita kwenye mauti ili amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Na ndiyo maana Yesu alipofufuka akasema, ninazo funguo za mauti na kuzimu, ninazo funguo. Na mahala pengine Yesu akasema yeye alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi, apate kuzivunja. Moja ya kazi za Ibilisi ni mauti, vita dhidi ya uhai wako, vita dhidi ya uhai wa ndugu yako, vita dhidi ya uhai wa mpendwa mwenzako katika Kristo, vita dhidi ya uhai wa ndugu katika familia yako uliozaliwa katika jinsi ya kimwili, vita dhidi ya uhai wa jamaa zako. Ukiyafahamu haya, utaweza kusimama katika uwanja wa mapigano kwa ushindi. Ndugu yangu katika Kristo, Mungu wa mbinguni akubariki kwa sehemu hii ya kwanza ya maeneo haya manne ambayo tumejifunza. Nikukumbushe tu usisite kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini pia na usisite kucomment na kushare na watu wengine katika Kristo Yesu. Mungu akubariki. Ndugu yangu, kama umeokoka, lakini wewe ambaye unasikiliza pengine bado hujamkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, hujaokoka na ungependa kuokoka, basi hebu fuatisha maneno haya mafupi ya kumkaribisha Yesu ndani ya moyo wako. Tamka popote mahali ulipo kwa imani, na Yesu Kristo ataingia ndani ya moyo wako. Sema pamoja nami: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda. Ninasema asante kwa kuwa nimesikia habari zako. Ninaomba sasa unisamehe dhambi zangu zote, unioshe kwa damu yako, unitakase, unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, kama umefuatisha sala hii ya toba, tungependa kusikia kutoka kwako. Unaweza ukatuandikia katika message ama pengine kutupigia namba 0768 59 50 81, 0768 59 50 81. Tutapenda kusikia kutoka kwako kama umeokoka, ili uelekezwe, ili uendelee kukua katika wokovu na kuelekezwa mahala ambapo unaweza kuungana na watu waliookoka ili waendelee kukulea na kukufundisha zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki kila mmoja ambaye amesikia, na somo hili litaendelea katika video zitakazofuata. Maombi yako ni ya muhimu popote ulipo kwa ajili ya kusudi la Mungu liendelee kutimia katika maisha yetu kama mwili wa Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki na kutakia mwendo mwema katika Kristo Yesu. Amen.